Hivi nauliza mtazamaji kwamba sasa hivi ndio hao watu wanagundua kuwa yale mambo ambayo William Ruto anayafanya sasa hivi sio yale mambo ambayo wakati ambapo walikuwa wanamuombea during the time of the inauguration. Sasa hivi ndio wanagundua kwamba William Ruto amekiuka ama ameondoka kwa ile njia ambayo watu walikuwa wanadhania kwamba ataifuata. Nauliza hivyo kwa sababu sasa hivi ndio hawa wahubiri watu kama kina Ole Sapit. Nakumbuka jinsi ambavyo kina Ole Sapit waliomba sana. Walimwombea William Samoei Ruto kwamba yeye ndio rais ambaye Mungu amechagua, mara sijui nini afanyike wa Kenya kazi. Yeye mwenyewe akasema kwamba atafanya kazi. Sasa hivi mambo yamebadilika. So mtazamaji, ningependa kuzungumzia jambo fulani hapa ambalo Ole Sapit analisema, lakini kabla ya hapo ningeomba iwapo tunataka kwa mara kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka mtazamaji, na kwa virahisi sana kwako vile vile kuupata. Na ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana familia hii, kwa sababu bila shaka bila usaidizi wako hii channel isingekuwa pale ambapo imekuwa. Tunaelekea 9.5, in fact tuko 9.5, kitu ambacho ni kizuri, na niliwaomba kwamba iwapo ikiwezekana by the end of this month tuwe tumefikisha around 10,000, itakuwa nzuri sana. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, ningependa tumsikize Ole Sapit jinsi ambavyo anazungumza, ndio ndiposa nirudi tuendelee na mazungumzo mtazamaji. Sikiza.
Handouts will never change anybody's life. They will get and finish it in the evening with the leaders and other bad things. But when you teach people how to work and make sure that we have markets for our crops, I think what the government need to be putting all the money being spent in these barazas and even these mini campaigns that we see around the country, be it of the opposition of the government, is translate that money to our schools. Now our principal are crying because the capitation is not enough. They cannot keep our students for as long as we wish them to be in school. We want the funding model of the universities to work. We want the healthcare system to work, but we also want the agriculture sector that the government should put infrastructure in place so that every farmer will have opportunity to take their produce to the farm in time because there is a good road. Is we have to condemn with the strongest terms emergence of goons or disruptors of anybody's meeting, or curtailing freedom of association and speech, because that is enshrined in our constitution. And anything that is thuggery is outdated and barbaric. Anything that is thuggery is sin in the eyes of the church and in the eyes of God. And therefore, if you are being used, you are being used to do a sinful act. It will earn you hell. If you do the right thing, you'll earn blessings, not curses. So to whoever is being used and mobilized, especially our young people, say no to what is not right and say yes to what is right. Earn your decent living. God will bless you and bless the work of your hands. When you earn from wrongdoing, what you'll end up is in prison, what you'll end up is in death, and there's no future. The future is in caring for one another, in love for one another. And the future of the nation is not in political thuggery. The future of the nation is in constructing engagement. Even if you have a different opinion, let us air it, and then we sit on the table and we ask who is right in a sober way, not in a disruptive way. When we do an election, but Kenya has never known how to do that, we should close our campaigns, do the work, let Kenyans judge every regime by the work they have done and what they have delivered, and that will be enough and more campaign, in my view. It is a work that should even earn votes other than the words they speak in those barazas and the more money they use in those campaigns, even before the campaign time. So if their actions are more evident, then they should not worry with anything, because actions speak louder than words. And what Kenyans are asking, and what the church is asking, let action be more evident than words you can say. Because you are with words, and we have seen there are many promises that have not been fulfilled yet, then it will not amount to anything. We have a saying in my mother tongue, the Maasai, that many words cannot fill your palm. So you can say 1,000 words and you can't see in your palm. It's only an action that can be visible and can be seen. So if we can be able to engage in things that are visible and are tangible and touch lives, and we can be able to say, yes, we move from here to here, that will be far much better. So what I want to urge the political class, use the time you are spending in campaigns to plan for Kenyans.
To deliver services for Kenyans. Use the time and the resources you are spending to do more action-oriented programs and projects and make things work, especially the things that touch on life. Education touch on life directly, healthcare touch on life directly, food security touch on life directly, our security touch life directly. Let that money be spent to curb corruption, to curb abductions and senseless killings across the country. Let that time and the money be spent in making sure that healthcare works and our children are in school as they are required, because that's what will give us a better future.
Sasa OLSAPIT amezungumzia mambo kadha wa kadha, lakini kwangu nimechukua mambo mawili, na hayo mambo mawili ndio ningependa kuyazungumzia kidogo, alafu ndiposa baadaye nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia nisikie maoni yako ni gani kutokana na hayo matamshi ama jambo ambalo OLSAPIT amelisema. OLSAPIT amezungumza kuhusu handouts. Kwa hapo kwa statement yake amegusia mambo na handouts. Na lazima tukubaliane ya kwamba hao wanasiasa, unaona hao watu wote ambao tuko nao, hao watu ambao wanatuongoza karibu wote, haswa wenye wako kwenye serikali, hakuna pale ambapo wanaweza wakaenda na wakose kuacha fedha. William Samoei Ruto anaacha 20 million, anaacha 20 million ya lunch, sijui 2 million ya lunch. Aya, mke wake pia akienda mahali anaacha hela. Unaona watu kama kina Farouk Kibet wakienda mahali wanasema kwamba nimeacha 50,000, nitapeana 100,000. Hizi angalia mtu kama Kithure Kindiki. Kithure Kindiki sasa hivi anatembea kila mahali tu akigawa hela. Akitaka mikutano ifanyike anasema kwamba nitawapea sijui kuna sijui hela, mara sijui kuna chai. Na hizi pesa zote ambazo zinatumika sio zao, pesa ambazo hizi hela ambazo zinatumika ni zetu wananchi. Sisi ndio tuwanyanyaswa, alafu baadaye hizo hela tukishanyanyaswa hizo hela wanatumia kugawa ili angalau wajitengenezee majina. Jambo ambalo si la busara kabisa, mtazamaji. Sasa huyo akisema kwamba mambo na handout, handout is there and watu wanazipokea. Nakumbuka Rigathi Gachagua siku moja aliambia watu wa Central ya kwamba Ruto anapanga kuja hapa, lakini akija msimkatae, kila ambacho mkifanye nyinyi mchukue pesa. Mkishakula chukua pesa mwende mkutano mchukue pesa, lakini hiyo hela usifanye makosa kununua nayo ng'ombe. Enda nunua nyama kuja kula na watoto. So in other words, these guys, all these people knows that hii pesa iko. Lakini swali kubwa ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba ingawaji hii hela iko, kwa nini isitumike kwa njia mwafaka? Hii hela ambayo wanatembea kila mahali wakigawa, mbona wasitumie kwa njia mwafaka na angalau watu wapate kakitu? Kwa sababu wajua hii mvuto ya hapa na pale kila wakati, mara sijui serikali inapaswa kufanya hii, inapaswa kufanya hii, haifanyi. Ile hela ambayo inapaswa kufanya projects hazifanyi projects. Anakuja anasema kwamba ana launch kitu, akisha launch kitu awapeani pesa hapo ya kuendeleza biashara ama kuendeleza kazi. Ni kitu ambacho mtazamaji aleti shangwe. Wewe ni rais ama wewe ni kiongozi, umeenda mahali fulani, umefanya launching. So at the end of the day, the expectation of people around there is that after launching something, after groundbreaking, kitu ambacho kinapaswa kufanya kama ni mjengo inapaswa kuendelea. Sasa wewe mwenyewe waenda mahali unafanya launching, baada ya hapo hakuna kitu ambacho kinaendelea. Unafanya groundbreaking, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Alafu baadaye unaenda una launch transformer, una launch mitaro, na wewe ni rais. Na hiyo mnataka kusema kwamba hiyo hela imetumika wapi? Jambo lingine ambalo nimesikia OLSAPIT akizungumza, amezungumza kuhusu campaign. Na I think hata mimi niliwahi zungumza kuhusu hili jambo, nikasema ya kwamba hawa viongozi wanaenda haraka sana. Na hapo penye pamefika, nataka tukubaliane kwamba hapa penye pamefika, mtazamaji, hakuna kitu ambacho kitakuja kufanyika. Yaani hakuna maendeleo yote ambayo hao watu watakuja kufanya. Hakuna maendeleo ambayo hao watu watakuja kufanya hata siku moja. Wameanza kampeni already, washaanza. Wanataka kupiga kampeni zao, wanataka kupiga kampeni kuanzia 2025 sasa hivi tunaingia mwezi wa 6. Twende mpaka Disemba. Tuingie mwaka 2026. Hapo tukiingia sasa, mtazamaji, itakuwa ni kampeni. Najua ile kampeni itakuwa hapo, itakuwa marathon. Lakini hayo mambo yote sisi wananchi ndio tuwaumia. Au viongozi waoni kama ni jambo kwao, kwa sababu sisi tutarajia kwamba maendeleo tufanyiwe.
Badala ya kufanya maendeleo ile muda ambao wanapaswa kufanya nao maendeleo, wanafanya kampeni. Wanatusiana hapa na pale. Yaani hao watu wanatafuta vyeo, unatafuta kazi na uko ofisini. Ushaona ile mtu ambaye yani anatafuta kazi na tayari ana hiyo kazi ambayo anatafuta. Sasa Ruto anataka kuwa rais na tayari yeye ni rais. Mbona asifanye vitu ama asifanye jambo ama asifanye mambo ambayo watu ambao wanamchagua, sisi kama wananchi ambao tunachagua, tuone kwamba yenyewe huyu rais amefanya kazi hizi miaka 5 ambazo tulimpa term ya kwanza amefanya 1 2 3, tukimuongeza nyingine tuwajua kwamba atamaliza hapa penye pamebaki. Lakini sasa huyu wetu tunajua tukimuongeza jamaa ni kuja kutunyoa kabisa sasa, kwa sababu si ametunyoa ya kutosha. Tumenyolewa karibu kila mmoja sasa hivi ana kipara. Mpaka wale wazee, watu ambao yani nywele huwezi ukaona nywele kwa sababu ya mateso. Unateswa na huko nchi yako. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako ni gani kutokana na hayo matamshi yake OLSAPIT akimwambia Ruto pamoja na wandani wake ya kwamba waache kupeana hela ovyo ovyo kiholela holela, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanapaswa kuyafanywa, yanapaswa kufanywa na hiyo hela ambayo wanapeana, lakini hawataki kufanya. Na lingine amezungumza kuhusu campaign, anasema kwamba it's very early to campaign. Na muunga mkono, nasema kwamba ni mapema sana hao watu kufanya campaign zao. Wangetulia kwanza, waendelee na kazi. Baada ya kuendelea na kazi, sisi kama wananchi tuone yale mambo ambayo wameyafanya. Kama yanatupendeza sisi, tuwape muda nyingine. Lakini kama si wenyewe tuwaona kwamba hakuna jambo ambalo wamelifanya, bila shaka itabidi watu warudi nyumbani, waende wakapalilie na wakalime. Ushaelewa? So nisikie maoni yako mtazamaji kwenye sehemu ya maoni. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.